Boresha Sacco Society Limited, we would like to remind all our esteemed members and the general public to take necessary precautions in helping stop the spread of COVID-19. We urge our members to minimize cash transactions and leverage on technology. Dial *434# to access our M-Boresha services for withdrawal to M-Pesa, mobile loans and salary advance, purchase of airtime, inter-account transfer, deposit to FOSA account, shares contribution, school fees deposit, loan repayment, mini statement, and many more. To register for M-Boresha, download registration form from our website www.boreshasacco.co.ke. Fill and forward the scanned copy to admin@boreshasacco.co.ke. Boresha Sacco. United we prosper.
All right. Good evening and welcome to our weekly show. This is Baringo. I am your host, Komen SK. This show happens every Thursday from 8 to 9 p.m. And the sole objective of this program is to show and tell the positive side, or rather the positive things that are happening in Baringo and may not have been given or may not have really gotten the attention that it requires. And it also serves as a platform to celebrate our sons and daughters of Baringo, who may have excelled or maybe they have done things in a unique way. And so tonight we have with us a son of Baringo who is from Kelelwa, but Mogotio sub-county, who has hidden talent and has been celebrated among so many people in Kenya, and especially those people who love memes or entertainment in Kenya. If you follow this guy on social media, or maybe if you manage to watch one of his videos, you must be not having any dull moment in your life at this time of COVID-19. And this gentleman is a professional DJ. He's also a comedian, and his creative skills has led him to move slightly out of his career of DJing, but he's excelling in what is called Meme Nation. So tonight we have with us a gentleman called DJ Blesskid, and he's here with us to share with us his journey and also to help us understand the impact of COVID-19 on the entertainment industry. So he's just wait a moment, he comes in. Blesskid, karibu sana bana.
Nashukuru.
Yeah, naona uko na tu kanywaji una relax. Naona uko studio, kwani you're working from home or ama unafanya nini bana?
Boss, boss. Yeah, no, I'm working on my new song. Yeah.
So aside from you being a comedian, you're also a singer.
Yeah, I'm a singer, I'm a dancer. Yeah.
Hey, you really do a lot of things. Anyway, maybe you're known as DJ Blesskid. Maybe you can make an introduction of yourself. Let's get to know where you're from. What is even your real name? I don't even know.
Yeah, naitwa DJ Blesskid.
Yeah.
I'm coming from Baringo County, Kelelwa, Kabirer. Yeah. And my official name naitwa Sylvester Kiprono Bonde.
You said your official name is?
Sylvester Kiprono, yeah.
So for those who don't, yeah, when you wajui, now you know DJ Blesskid is, his official name is Sylvester Kiprono.
Kiprono.
And where does this name Blesskid come from?
Watu walikuwa wanashinda wakisema I'm blessed, nimebarikiwa juu ya vitu nilikuwa nafanya. You know? I was dancing.
So ni kwa ile hali ya kubarikiwa. Ni nini watu walipenda kwako ndio wakakupea wakasema kwamba umebarikiwa?
Baada ya kutoa nyimbo inaitwa Nishike.
Ulitoa nyimbo inaitwa Nishike?
Yeah, nikimwambia Mungu anishike, manake nilikuwa naona inapotea jamani.
Huo ulikuwa mwaka gani?
Nikamwambia Mungu anishike. Ilikuwa 2015.
Which year was that? You can adjust your headphones ndio tukusikie vizuri, sauti iko chini.
Maybe microphone ikaribie kwa mdomo ndio tukusikie vizuri.
Okay.
Microphone iko mbali. Microphone ndio iko mbali na mdomo.
Okay.
Ni microphone. Your headphone, I believe it has a microphone.
Yeah. It's okay.
Yes.
Yeah.
Ni vile iko chini, sauti iko chini. Anyway, so
Vile sijakula supper.
Anyway, sawa sawa. So hii safari yako ulianza lini? How did you begin?
Nilianza 2015 as a singer. Yeah. Comics nilianza like last year, early last year.
Comics ulianza last year and you've made a name like you've made now, or rather you are right now.
Yeah, ni Mungu tu.
Because I'm seeing your first YouTube video was posted in March 2018. That's about 2 years from now. Is that the time, hiyo ndio time you create YouTube channel yako?
No, nili create channel yangu kama sijui maana ya YouTube. Nilijipata tu nime create YouTube na sikuwa najua nitaweka nini pale YouTube.
Aha. So that some of the videos I'm seeing za kwanza kwanza ulikuwa umemix DJing namna hii. I think
Yeah. Oh, so after kutoa manyimbo nini nikaona imekuwa ngumu. Nikasema acha nijaribu kwingine. I can try DJing. Juu passion yangu ilikuwa tu kwa music. Nilikuwa napenda muziki tu. Iko kwa damu.
Sasa venye umetulia hivi hivi ndivyo unakuaga ama leo umetulia ndio tuongeleshe bana? Unajua unakuwa umejichekesha watu wengi.
Nimekuambia sijakula supper na lakini niko sawa, niko sawa tu. Niko sawa.
Anyway, sawa sawa. So safari yako for the last 2 years now, when did you discover kwamba unaweza fanya comics na nini ilikufanya ukaanza hizi stories za comics?
Ilikuwa last year. Sikumbuki siku yenyewe lakini ilikuwa last year. Nilikuwa nimetulia, sikuwa nimeenda church siku hiyo.
Oh.
Nakumbuka mi huenda church, mi huenda AIC church. Nimeokoka sana, nampenda Mungu. And hiyo last year can somebody say amen?
Amen, amen.
So sasa hiyo last year ni sikuwa nimeenda church, nikakaa kwa nyumba nikasema na nimeboeka nini, hata sikuwa ana net, nilikuwa offline. So nikasema acha nijaribu kitu, nikafanya video moja fulani.
Na ikahit hivyo.
Nilifanya moja na nikaeka WhatsApp, then nikaenda offline. Kurudi naona watu wanacheka, unaona ile maemoji watu wanacheka mpaka wanafunika huku, sijuangi maana yake. Nikaona watu wananiambia wacha ufala, wewe uko na ufala mingi, wakicheka. Then ikaenda viral. Then after nikatoa hii inasema ya kaa na mama yako. Na kweli nilikaa na mama yangu.
Yeah, na kabla tuendelee, maybe I can play, wacha nicheze moja wapo some of your videos.
Yeah.
Watu waione alafu tuendelee.
It's okay.
Yeah.
Mi nataka kuingia siasa.
Nani amekuzuia?
Hakuna, nilikuwa nasema tu mapema kwa sababu nitasimama kiti ya urais 2022.
Hii siasa wachana nayo. Hata mimi nimeinua mkono.
Siasa ishaniingia kwa roho.
Usiweke maneno ya siasa kwa roho, weka kwa lungs.
Wacha tu nijaribu kwa sababu dream yangu ni kukuwa rais.
Hiyo ni mpango ya Mungu nani?
Ni nini inahitajika ndio mtu asimame urais?
Kusimama kuwa rais, watu wanasimama. Hata mimi nikitaka, so long as you are above 18.
Sijui nitasimama na chama gani.
Chama cha papa na mama.
Hiyo jogoo yenu ya KANU bado iko?
Manyoya yote imeng'olewa.
Kuna mtu aliniambianga ati hiyo jogoo mlikulanga.
Mwenye anasema kichwa yake ni mbaya.
Ama mimi nisimame na Jubilee.
Jipange wewe mwenyewe.
Mi niliambiwa term ya Uhuru ikiisha ndio naweza kuwa rais.
Hata mimi niliambiwa hivyo.
Itabidi umeniachia tu.
No.
Hiyo hapana.
Ama basi nikuwe naibu wa rais.
Hiyo si mbaya.
Nakwambia hiyo itakuwa breaking news.
Tutasoma sisi tu kwa magazeti.
Kwanza nataka pasta aniombee nishinde kwa kishindo.
Unataka nikuombee, nitakuombea.
Nataka nichape kila chama.
Uchape ODM, uchape Jubilee, uchape whatever, uchape BBI.
Pasta, nakuaminia kwa maombi, wewe ni hatari.
Hot cake, moto fire.
Bas, niombee.
Fanya hivi. Sema nitapenya tu.
Nitapenya.
Nitapenya katikati yao.
Nitapenya katikati yao.
Sema yay!
Yeah!
Sasa ni nini kufanya hizi vitu? What inspires you to do what you're doing? When you wake up ufanye vitu kaa hizo, how long, what makes you to do that?
Ni hiyo baada ya kufanya hiyo ya kana mama yako, sasa niliona watu wanapenda vitu kama hizo, inawafanya wafurahi. Then nilipata motisha ya kuendelea na hizo stuff. Yeah.
Now, nimenotice kwamba your first YouTube meme was ilifeature governor wa West Pokot, Professor Lonyang'apuo. Nini ilikufanya ukaanza kutumia character yake, and what makes have these videos made him call you? Juu huwa naona ni kama unaweka phone number yako hapo.
Yeah, amenitafuta.
Na ni nini ilikufanya ukapenda governor wa West Pokot? Naona siku hizi hata unamuita baba.
Juu ya vitu anaongea. Siku hizi amekuwa baba yangu tu. Juu ya vitu anafanya na kuongea. Yeye huongea tu vile anataka, si eti na vitu anaongeanga inakaa comedy. Inafanya watu sijui vile nitaiput, lakini vile anaongea nilipenda tu.
Okay, now kwa hii time ya COVID-19 kila kitu imekuwa slow down since the first case was confirmed in Kenya. Wewe umekuwa ukifanya nini sasa? Have you been actively doing what you're doing? Na does it give you any coin? Does it give you money?
Maybe on YouTube, but kutoka toka sahii hakuna kutoka. Mi nilikuwa nategemea, nilikuwa nafanya DJ na events. Sasa hiyo ndo imenifanya tu nikuwe kwa nyumba. So mi hufanya sana nikiwa kwa nyumba, but sio most kila siku nikifanya, inachukua muda before nitoe ingine.
And umesema labda kwa YouTube. So are you trying to say YouTube inalipa?
Yeah, hata kama ni kidogo.
Naona YouTube video zako zimeanza kuingia kitu kama 4 million views. By the time I checked ilikuwa kitu 3 3.9 million hapo.
Yeah.
What does these easy numbers, what do they mean to you?
Which number?
Numbers,
About views or
the views. Does it equate to money?
Kuna vitu wanafanyanga ndo ikuwe pesa. Haimaanishi hiyo 4 million ni 4 million, ni pesa 4 million yani. YouTube wanajua vitu wanafanya.
How do they pay? Maybe you can help someone who is out there who is mwenye anafikiria labda yeye ni comedian na kuna venye anafikiria venye ataanza ku earn through YouTube. Juu sahii huwezi perform venye unasema wewe ni DJ na huwezi, you cannot go out and DJ in clubs and whichever the event that you usually go.
Ndio kitu yako ilipe ama ulipwe na YouTube, inafaa ukuwe umemonetize YouTube ndio ads irun kwa nini kwa video umepost.
And ukisema monetizing, kuna process yenye unafuata and you need some training to do that.
Yeah, kuna process inafanywa. Hata mi nilifunguliwa, mi sikufanya mwenyewe, nilisaidiwa pia.
Kuna Ulisaidiwa. Na hiyo process, is it complex?
Nilisaidiwa.
Is there a way other people can do it themselves ama kuna venye ni tricky, ni ngumu?
Yeah, sio ngumu. They can even study on YouTube. They can follow procedures on YouTube.
Yes.
Yeah. So after kufungua itachukua muda kidogo, then YouTube wataona vitu na post content yako, alafu kama wata approve ndo wanakupea feedback.
And Facebook, Okay, and on Facebook, do you also get paid? I can see unakuwaga na views mingi sana.
Iko on process. My Facebook is on, it's on process.
It is in the process of being cleared so that you can start getting paid. Now on YouTube now, ulianza kulipwa vile ulikuwa umefikisha how many views?
Not views, after ukifika 1K subscribers. Ndo una
1,000 subscribers.
na like 400 hours watch time ndio unaweza monetize your YouTube.
So I think for you, for any other comedian or any other musician who's watching out there, you've heard, umesikia kwamba for you to start being getting paid on YouTube, you need to have hit at least 1,000 subscribers and at least 400 hours of watch time.
Ukifika one, yeah, and watch time, yeah.
So I think that's an encouraging thing because I could limit, see, inakulimit kwa content yenye unafaa uweke.
Hapana, as long as unajua kila mtu ako na mafans wake na inategemea na kitu na unaweka kwa YouTube yako.
Kabisa.
Some are artists, wengine wanaimba tu na wengine wanafanya comedy ama interview, like what are you doing here? So inategemea ni nini ndo our limit.
Kabisa. Now, for you, how many videos have you created so far? And maybe on estimation, how is your monthly pay from YouTube?
Hapo ngumu. Niko na
Umeweka videos ngapi kwanza?
like around 50. Maybe I can confirm.
50.
Yeah, like 50, 50.
Haina shida. It's about 50, yeah? And on average, let's say how your payment from YouTube in a range, do we say between 0 and 100, 100 and 500, you know, 100,000, 0 and 100,000, between, okay, let's say 0 and 50,000. Is it between 0 and 50,000, 50 to 100, 100 to 200?
Above, above. From 0 to 100 and you know and above. Let me say and above.
Kuna venye hapo umetucheza lakini ni sawa tu. Anyway, now vile ulianza, what has been your best moment since you began this exercise that you're doing, content creation?
Unajua sasa nimepata mafans, at least kuna watu wamenijua, nimepata watu si kama kitambo. Hata vile nilikuwa naimba sikuwa najulikana. Even after kuimba nilikwambia nilifanya DJ ama DJ na sikuwahi julikana. So after nimefanya hiyo ufala kama inaitwa nini, ndio nilipatana na watu wanapenda ufala pia, so ndio wakaipenda.
Sasa vile
Tunaisukuma wote hivyo.
unajua you're calling it unaita ufala lakini watu wanacheka maneno yako sana kwa sababu nimeona celebrities wengi sana wakishare video zako and I think that's a very good thing on your side.
Yeah, ni vitu
And maybe vile umesema kuna watu walipenda ufala.
yeah.
Now what about Professor Lonyang'apuo? Vile alikupigia mara ya kwanza alikuambia nini?
Aliniambia kwanza nikae na mama yangu juu already alikuwa ashasema nikae na mama yangu.
Alafu venye alidai mupatane, what was the first reaction vile mulikutana?
Aliniambia tupatane na sikuamini. Na even after kuniambia tupatane hatukuwahi patana, aliniambia tupatane lakini hatukupatana siku alikuwa ananiambia. So ilichukua muda kabla sijamuona. Alikuwa ananiambia tupatane.
Yeah, nakumbuka the first time we met, you were with Mesh Mfalme in his shop in Nairobi, and nilisikia maneno kama hiyo, you're still looking for one another. So finally you met after how long with Professor Lonyangapuo, the governor for West Pokot?
After like 3 months, maybe 3 months.
3 months. And
Alinitafuta.
Let's believe that he supported you, and maybe now that naona I grow up from being a character to being your father now.
Yeah, tunaongea na yeye.
Hiyo ni poa. Now, maybe to you viewers, tonight we are with DJ Blesskid. He's one of the best, if I may say, best content creators. He was one of the best comedians. People are watching his videos all over Kenya and I believe even abroad. Yesterday, I saw one of the most popular radio presenters sharing one of his latest videos on our Facebook page. And I realized that it got more views than the views that DJ Blesskid himself has gotten even on his YouTube account. So that tells you how popular his content is and how popular, how loved his content is. Na kwa leo, we are trying to celebrate and also identify with the people of Baringo who have made it in one way or another. And here is DJ Blesskid. I know most of you may not have been aware that he's from Baringo. And maybe should you have a question for DJ Blesskid, his other name is Sylvester Kiprono. Maybe you can drop on the comment section whatever you'd want to ask him, anything. I believe today is feeling very kind to answer all your questions. And maybe as I look at the comments, I can see someone is asking, why are you on shades and nani usiku?
Juu ya lights, niko na lights mingi kwa huku.
Yeah. Oh, lights ni mingi kwa studio.
So, lakini niko sawa bado, so lights mingi kwa studio. That's why mimi.
Ah, ni sawa tu. So kama uko na swali, whatever the question that you want to ask DJ Blesskid, please drop it on the comment section and we'll be coming back to look out onto your comments, and maybe he'll get to answer one or two that you will have managed to ask. Now back to you, DJ Blesskid.
Yes.
You to mention Lonyangapuo, professor, who is the governor of West Pokot, reaching out to you. And for you, unakuwaga umeweka all the videos umeweka phone number yako. And interestingly, hiyo ndio phone number yenye unatumia hata saa hii. I find it very queer because for celebrities, the number that you know is not the number that is being used. How do you manage your traffic ya wasee? Because I'm sure watu wanakupigia sana.
Yeah, ni sana but niko na namba ingine bado. That's for all.
Uko na backup number, eh?
Yeah, hiyo ndio mafans, napenda kuongea na mafans. Wakini correct, badilishe hii.
Sasa pia mi umeniweka kwa hiyo category ya mafans.
Mafani na friend.
Anyway, sawa sawa. So when mafans wakikupigia wanakuambiaga nini?
Wananiambia uko sawa. Na wengi request niwatumie, wanataka niwatumie direct. Na wengine wanataka, wananiambia nataka ufanye na mtu fulani.
Oh, wanakupea suggestions ya makolabo ama a new character.
Yeah, hivyo sasa. Maybe mtu anataka nitumie mtu wao ama gavana wao ama nani wa kwao. Yeah.
Na vile wana request hivyo, are there people who pay you to do that?
So kuna watu hutuma usukuma tu, lakini mi sijaimwambia mtu, sijaiambia mtu silipishangi, silipishi.
Sawa sawa. And now with what you're doing, does it take you, inakupeleka ufanye performance mahali ama form yako tu ni YouTube na Facebook tu?
So for me, juu imenipea jina na mi ni DJ, so imefanya watu wananiita hivi ni DJ juu ya jina yangu. Naenda event, badala ya kufanya vitu nafanyanga, naweza mix ni DJ tu kwa event.
Very well. So that means ni kama una cross sell. Kwa marketing wanaita cross selling.
Yeah.
You have this product, but it is selling the other product of DJing.
Yeah.
And for your DJing skills, did you go to a school of DJing?
It's true.
Did you train to be a DJ?
Yeah, nilifanya na DJ Mo. Nilikuwa na DJ Mo. DJ Mo ndo alinifunza ku DJ.
DJ Mo?
Yeah.
Aha. So are you going to mix for us today ama hauna equipment hapo?
No, but I can sing. I can sing for my fans.
Yeah. We will set some time. We will give you about 5 minutes at the end of the show so that you can perform.
And maybe we will take a break, then we come back, we get to read out the questions from your fans. Alafu baada ya hapo tutaweza kuendelea.
As Boresha Sacco Society Limited, we would like to remind all our esteemed members and the general public to take necessary precautions in helping stop the spread of COVID-19. We urge our members to minimize cash transactions and leverage on technology. Dial *434# to access our M-Boresha services for withdrawal to M-Pesa, mobile loans and salary advance, purchase of airtime, inter-account transfer, deposit to FOSA account, shares contribution, school fees deposit, loan repayment, mini statement, and many more. To register for M-Boresha, download registration form from our website www.boreshasacco.co.ke. Fill and forward the scanned copy to admin@boreshasacco.co.ke. Boresha Sacco. United we prosper.
Welcome back to our weekly show. This is Baringo. Tonight we are with DJ Blesskid. The gentleman is from Mogotio, and most of us may not even have known that he's from Baringo. And ours is to make sure that he gets, or rather we get to celebrate the people who have done things in a unique way. And tonight we are with DJ Blesskid, who is telling us his journey about his comedy, how he does his comedy, how he's managed to make a name out of just doing things creatively and posting for people to laugh. And maybe to back to you again, Blesskid. How much time do you, before we go to the questions from the viewers, how much time do you dedicate to your recording? Because sometimes I watch a video goes to up to 4 minutes and I can see so many scenes. Naona video ya like 2002 ya Mzee Moi, naona video ya a very old video. I wonder how you unatafutaje hizo vitu and how long does it take you to collect all that for one video, for example?
Like the whole day, like 24 hours.
Like the one yenye tumeplay sahi about when we were beginning, there's one which we played. It's about four, is it 1 minute and 59 seconds? How long did it take you to do that?
Hiyo nilifanya kutoka saa 8 mchana mpaka saa 10. Like
Sa na hiyo usha collect hadi hiyo saa 8 mchana hadi saa 10, that's about 2 hours.
nikionanga kitu ndo mi hupata content na inakujanga hivyo storyline huwa tu nimepanga hivyo.
Na unakuanga umechora script, ama una freestyle tu?
Hapana, akili yangu tu huongea.
Aha. And now the voice, the way na saa zingine unasimama kwa ukuta then unaongea tu. Do you go record in a studio alafu combine ama you do it hapo hapo?
Hapana, huwa nafanya hapo, iko kando tu haionekani but iko.
And who does your video editing? Ni wewe ama uko na team yako wanakueditia video?
My mom.
Eh?
No, I do all, but kuna siku my mom alinisaidia, nilimwambia fanya hivi, fanya hivi.
So are you saying my mom is also your fan in what you're doing?
Yeah.
Ah, interesting. That's good people to have as your fans. Now, to the viewers, let me get to the comments, what people are saying. I can see Willis Crew is saying, kudos, Blesskid, shikilia hapo. Halafu, how did you manage to keep the dreads, especially sisi watu wa Savannah wenye wazazi wakiona tunawaleta marafiki wenye wako na funny hairstyle, tunakemewa. Maybe you'll also touch on that. I'll read out about 4 or 5 comments or other questions, then you can react to them.
John Sangi is saying, DJ Blesskid, may God continue to expand your territories. Prayers from a fan. Nicholas Kemboy is saying, greetings, keep up with what you're doing. Swali, bado uko na plan za kuimba and venturing into DJing ama ni comedy peke yake? So you note that. Meshak Cheruiyot is saying he is following from Eldama Ravine and is asking, anauliza, how can we promote you? Mafans wenye wanapenda kazi yako watakupromote vipi? That is Meshak Cheruiyot. Maybe you can respond to those three, then we can continue. Willis anauliza una manage aje ku keep ready na venye wazazi wetu wanawapendangi watu wako na funny lives nini hairstyle.
Dread, shosho wangu aliniambia bora tu ikuwe safi. Bora tu ikuwe umeosha.
Sasa wewe unaheshimu tu shosho yako. Blesskid, are you there?
Yeah.
Ah, okay. Now, mtu anauliza anaweza kusupport aje?
They can share my videos and but maybe for more they can inbox me by that number on my video down there.
Wanaweza chat na M-Pesa.
Yeah. Sikatai.
Okay, so to you, Meshak Cheruiyot, there is that phone number that is on his videos. You can support him in whatever way you would want to support him. And Nicholas Kemboy anauliza kama will you continue with your DJing na music kama utaendelea na comedy kabisa?
Hapana, sasa nimekuambia mziki iko kwa damu, so hakuna vile inaweza toka. Just balance, ita balance zote.
Very well. So venye nilikuwa nimekuambia watu wengi wajui unatoka Baringo. I can see some gentleman who's watching from Middle East. He's saying he didn't know you come from Baringo. David Rotich anasema, how can you guide other creative young people who are interested in earning a living through online? Utaambiaje my youth wenye wako creative pia? How can you advise them? Those young people who are creative and they want to earn online. Unaweza jibu hiyo?
Okay, yeah, so kila kitu ni kuwa patient. Unajua kuwa patient kwa kitu na kujituma pia. Huwezi kaa nyumbani na useme unataka kuearn. You have to work hard and yeah, kuisukuma stuff yako.
So from endelea, endelea.
Inafaa ufanye, unafanya bidii kwa kitu unayofanya ndio ikulipe. Lakini unajua itachukua muda before, hakunanga kitu ya once. So kuwa patient, yeah.
Very well. Yeah, so you've heard DJ Blesskid is saying form ni kujituma. That is dress up, show up, and do something that you'd want to do. Otherwise, nothing will always come on a silver platter. Caroline Jebet, she's watching from the US. Anasema she's a big fan. That's Caro from who is in the US.
Nashukuru.
Yeah. Joshua Keitany is watching from the UK, United Kingdom, and is saying he's a fan as well. Winnie Kulei, who is in Ghana, we hosted her sometimes back, is saying he's the best when it comes to comedy. So unaona venye mafans wako wamekuwa spread all over the place. Kuna pastor fulani hapa, sitasema jina, but he's on the comment.
Nashukuru. Pastor Ng'ang'a. Pastor Ng'ang'a. Tunajua ni Pastor Ng'ang'a.
Anasema I love this guy. He's very creative. Which means pia mapasta kuna venye wanacheka. And Judy ndiye alikuwa anauliza mbona, Judy Tobero alikuwa anauliza mbona unavalia shades na ni usiku. So I think Judy, you've gotten the answer.
Nishasema.
There's some lights that is shining on his face and somehow kuna venye anaumia.
And Robert Ndumia is watching from Texas. Anasema that's a unique, wait, I lost his comment. Just a moment. Robert Ndumia, yeah, he's watching in from Texas. He's saying it's a unique way of doing comedy and I love it. Keep it up. These are people who have been in the US since 2005 or even earlier than that, and they're watching what you're doing.
Wow.
So clearly you have a very huge fan base. And even the person I was saying alishare video yako kwa wall yake, si mse, si Mkale, si mtu wa Baringo. You're cutting across. It's just an amazing thing for you because your audience is, or rather your audience are spread all over the place, both in Kenya and elsewhere. Abedi Musau anasema, "My favorite meme officer. God bless this guy. His memes are real and he's a very humble guy. DJ Blesskid, we really appreciate." But I think for those who are watching, you can see that hakuna chocha, msee ametulia, sijui amekula nini leo, ametulia sana bana.
Nashukuru.
So maybe that's the humility that this Abedi is describing. Judy again is saying, "This guy makes my day." Bana, tusishangilie huyu msee tu, kuna venye tunafaa kumjenga pia. So you've heard there's a way you can talk to him via M-Pesa as well on the phone number that is always displayed on his videos. Joshua Kendagor is saying, "Can this gentleman advise the youth against drug abuse?" You can take that. Unaweza jibu hiyo?
Bado.
Joshua Kendagor anasema unaweza advise my youth against drug abuse. What can you say about drug abuse?
Wawachane tu nayo. Ni mbaya, waachane nayo. Steve alishasema, so tufuate vile alituambia.
Steve, tuache mihadarati.
Yeah.
Ah, okay. Rono Josephat anasema tuko pamoja and is watching from Bomet. Then MC Felches is one of the artists in Baringo. Anasema kwamba to wonderful, wonderful job, DJ Blesskid. And he's asking, are you planning to create content so as to benefit from the 100 million shillings that was set aside by the president for the artists?
Yeah.
So kuna venye unaimba ndio ukulie hiyo 100 million ama form ni gani?
Tunaimba tu lakini sijui kama itafika.
And maybe on the same side, I had a question set for you. Hii comedy mnafanya, nyi mnatambulika kama artists. Are you in this category ya 100 million ama nyi mmewekwa kando?
Huwa inategemea na vile, you know, there is for MCSK. MCSK ni vile umeregister ama kama we ni member wa MCSK. MCSK wanalipanga kulingana na vile umeregister huko na vile vitu zako zina display kwa ma TV ama wapi. So
And talking about MCSK, have you ever encountered a copyright issue with YouTube on the videos that you create? Umewahi baniwa YouTube, wamewahi ban one of your content juu ya copyright issues?
No. Sijaibaniwa.
Okay, why I'm asking that, I think it is generally for the benefit of those who are viewing and who want to start creating content and posting out there. YouTube will not pay you if you are the guy who plagiarizes or copies or uses other people's music or content to create or rather posting as your own. So with time, somebody will claim ownership of your content. Na kuna venye utabaniwa pia na utakosa kulipwa pesa yako. And also,
Sijaibaniwa kama sijaibaniwa, but when nilikuwa na try kuweka Skiza Tunes, niliambiwa huwezi tumia sauti ya mtu kwa Skiza Tunes, so inabidi ume Nikitaka Skiza tu inafaa nikuwe peke yangu. So nikitumia
Ukuwe peke yako bila kutumia wasee wengine. Yeah,
Lakini Lonyangapuo, Gavana Lonyangapuo alinisaidia hapo ndo nikakuwa
so saa hii unatumia zake nini content yenye yako nayo or rather yenye yako ndani ku earn from the Skiza Tunes.
So yeah.
Very well. So you've heard also, if you're a young person and you're looking at starting or rather following what DJ Blesskid is doing, it's a real opportunity that you can take up. And some of the things you need to do is to set up a YouTube account, create as much content as you can. Na usitumie content ya mtu. Also, if you want to expand your revenue sources, you can also use the Skiza Tunes. And understand also Facebook is about, or rather is beginning to pay content creators. Even as Baringo News, we've been cleared to start hosting content. So the more you have people coming onto your page, the more authentic your content is, then you stand a chance of beginning to earn what you are deserving from the online platforms. Now, back to you, DJ Blesskid, on the questions that I had lined up for you. What has been your biggest challenge? What has been your biggest challenge tangu uanze hii safari in 2018?
About comics, I remember kuna siku fulani, at least sasa nimekuwa faster kuedit juu najifanyia kila kitu. So kuna siku fulani nilichukua kama siku 2 nikifanya, then stima ikapotea, so ilienda zero.
Yeah. Kila kitu ikapotea.
Sikuwa naenda nikilearn, so sikuwa najua vile unaweza fanya ndio ukifungua inarudi vile. Yeah.
Very well.
So
So,
hiyo ndo challenge na pia kujulikana, before nijulikane ile tu uko tu hapo, na kuna time una hii tu unajulikana, lakini kuna time tu mi nilikuwa nakaa kwa nyumba na trend, naona watu wananipost na hata sina ya supper. Kukuwa celeb si unajua unaweza kuwa unajulikana lakini hauna kitu.
Unaweza kuwa unajulikana but you have nothing in your pocket.
Yeah.
Can we say that is a challenge that
So, watu wanafikiria, watu unajua watu huchukulia mtu wanakuona wanasema, "Hey, huyu jamaa kuna pesa nini." Lakini si unajua walisema kwa ground vitu ni tofauti.
Kweli kweli. Kwa ground vitu ni tofauti, but I believe
Yeah, hivyo ni ukweli. Hiyo kitu ni ukweli.
so you've heard you can be a celebrity and you may not be having anything in your pocket, but DJ Blesskid has given us a number of ways that you can monetize your content without depending entirely on your fans. But also sometimes the funds can come through, lakini for you to earn regularly, monetize your content. YouTube, Facebook, Skiza Tunes, and any other which DJ Blesskid will be sharing with us. You are now a celebrity, and where do you see yourself in about 5 years?
Ni kwanza naomba Mungu, nataka nianze kufanya naitwaje? Nataka nianze ku advert nini, ma advert ya kama ya TV nini, kama ya Safaricom, vitu kama hizo.
So you would want to be full-time, you would want to commercialize what you're doing fully within those 5 years.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wanauliza kama utaendelea na muziki, DJing na nini. So within those 5 years, would you be DJing anymore or
Hiyo siachi.
you'll be fully into, huh?
Kuimba, yeah. No. Kuimba nitaendelea tu, ni kubalance tu, useme ni lini unatoa nyimbo, ni lini utatoa comedy, ni lini unaenda event ku DJ. Siwezi nikaserve both masters, siwezi nikafanya zote at once.
Yeah. Now, how is your day like?
Yeah.
Wewe ukiamka unafanya nini? You can describe your whole day. How can you can describe for us how your day looks like?
From bed ama kutoka
Kutoka uamke yani hadi jioni unafanyaga nini?
Sahii mi napenda mi huamka kwanza napendanga movie kuwatch, na watch movie na comedy na macomedy pia napenda kuwatch, then na kuna ile job ya kawaida.
So ukiamka unaanza kuwatch movie.
Nikiamka na breakfast na watch movie kidogo, alafu na kazi tu kawaida ya home nini. For now niko home, nimeenda home. So niko home na unajua kazi ni mingi nyumbani, so mi huwa nafanya zote, nafanya kila kitu.
So your day, so vile uko studio sahii.
Hata naenda shamba. Sahi for now I'm in studio.
So right now venye uko studio, what you're saying, you're recording your new song. So I was interested in kujua ukiamka program yako ikoaje, unaamka, unapiga maombi, unatoka asubuhi, unaenda wapi hadi jioni. So how much time do you spend in the studio doing this? I see you release your videos almost every week. So I needed to see how your day looks like.
Oh yeah, so si kila siku niko studio, but nakujanga sometime. Si kila siku niko studio, so kuna time na try kuna mavideo nimefanya already but sijaipost.
Okay, now kwa hii time ya COVID, has it impacted? Kuna venye views imepunguka ama imepanda? How has been the impact like for you?
Okay, ni same juu, okay, for viewers wamekuwa wengi na wamekuwa pia wachache. Wamekuwa wengi kwa sababu wengi wako nyumbani, na imekuwa chini pia kwa sababu wako nyumbani lakini hakuna kazi, hawezi nunua bundles ya kuni watch, unaelewa? So iko mara mbili.
Very well.
Kuna watu sahii hawanioni. Watu wako na bundles ndo wanaweza niona, lakini wenye wako na hawezi niona, na maybe walikuwa wananiona kitambo juu ya biashara vile alikuwa anafanya, sasa imeenda chini.
Sometimes I see you wearing wooded, unavaanga wood imeprintiwa DJ Blesskid. Sometimes even with some other prints on the t-shirts and stuff like that. Do you do branding ama wewe hufanya nini on the side?
Yeah, tunafanya branding.
Do you have a company that does that?
Tunafanya, yeah, we working with my friends at Nairobi Jeevanjee Shopping Mall, room number 58. Yeah.
What's the name of the company that you work with?
It's two companies. Ni kampani mbili imekutana hivyo.
Okay, you don't want to mention them now.
Yeah.
Okay, sawa sawa. How does it feel being a celeb? Umesema kuna venye saa zingine uko na wewe ni unajulikana, watu wanatuma ma request na una ka kitu. Generally ina feeling aje ukipita kwa street wasema, "Hey, DJ Blesskid ni aje?" How does it feel being a celeb?
Huwa inauma na pia unafurahia juu mi nilikuwa nasemanga ni lini nitawahi julikana na watu. Juu hata unaimba watu unaimba unakaa miaka mingapi watu 200 wameona. So imesaidia pia hata wamenijua, lakini before nimekuambia vile maisha ilikuwa. Niko au na unajua mtu anakuweka anakupost, hakujui kiundani. Elewa, hakujui. So haizi expect vile uko. So ni ndo nakwambia nilikuwa na trend kila mahali, lakini bado niko tu chini.
So it is sometimes it's a challenge being a celeb, kujulikana, kugotea kila msee, una receive calls zenye hujui.
Ni challenge. That's why unaonanga watu wengi wanajinyonga, wanafanya nini, na unashangaa anajulikana nini. So hizo vitu mtu anaona mbona najulikana na sina kitu.
So in your opinion, And that can be very dangerous. And wewe unaona how can artists na watu wanajulikana wanaweza saidika aje?
Yeah.
Wanaweza saidiwa aje venye wenye wanajulikana na hawana kakitu?
Maybe tu kuongeleshwa, lakini unajua sahii mtu anajiekelea haizi sema, unajua mtu asemangi vitu anapitia. So ni poa uambie hata rafiki yako yale unapitia, unamwambia iko hivi na hivi, ndo at least anaweza kukusaidia kukuambia, ama anaweza kukuambia, anaweza kukusaidia hivi. Lakini uki remain silent utaumia peke yako tu.
Okay. So maybe for those who are feeling that they're very popular and they really have nothing to celebrate, I don't know, maybe you can seek some counseling from a professional counselor. You may also need to figure out how you can monetize your content instead of just sitting there and waiting for things to happen. And maybe now to you again, kuna vile you said MCSK huwa inalipa wasee kulingana na popularity ya content yao.
Yeah.
Is there an association of meme creators ama content creators kama wewe? Oh, and how are you lobbying the government even to assist you?
For comics, I don't know, but I register my name just as a singer. So hiyo jina yangu iko kwa MCSK. Already iko kwa MCSK. But sijajiandika kama meme lord, niko kama artist and DJ. You know.
So kama nyinyi wase creators wa memes, how do you mko na muungano fulani yenye mnaweza sukuma hata government wajenge or something like that?
For now no, but hiyo bado, lakini maybe tutaona hiyo maneno.
I think you may need to consider that because when you're together, I believe there's an association of artists in Kenya.
Juu sijaona yeah.
So maybe you may need to also consider that. Naona so many people like Akina Flaco, Nani, quite a number of people are getting to be popular every day on the online platforms or other social media based on their content. Now, as we finalize, what can you tell the young people who are looking up to you as a role model? Unaweza waambia aje?
Mi nawaambia tu wajitume na kitu wanafanya, kama wakitaka kufanya vitu nafanya tu, wanafanya polepole na kwa imani kuwa utafika. Kila kitu unaweka imani na ufanye hiyo kitendo.
Yeah.
Yeah.
So form ni kujituma, put all your efforts in what you're doing and what you believe in.
Unaweka imani, kitendo na and just work hard.
Now, that exactly. So one very conspicuous thing that is coming out from Bwana DJ Blesskid is that you need to work hard. So clearly, nothing comes easy. You can see he's still in the studio up to this time. And I believe you are not in the studio kwa sababu ya hii show. Because by the time we were doing, before we were doing a dry run, you were telling me that you are quite busy.
No, no.
So I give you some time up to maybe 6 p.m. so that we can do a dry run. Now, there's this, maybe before that, what at this time of COVID-19, vile clubs zimefungwa, huwezi DJ na nini, is what you're earning from YouTube sufficient to sustain you?
No, no. But unajua hata ukipata pesa ngapi ama ngapi huwa una budget kwa kitu kubwa, waelewa. Hata ukipewa milioni bado unataka kitu kubwa ya hiyo, waelewa. So lakini ikikuwa kidogo pia unaona tu ni kidogo na unaona vile uta squeeze utumie vile.
Very well. So whatever you get, you would want to invest and also hope for the best moving forward. Now, there are so many people in Baringo. We have politicians ranging from governor, senator, MPs. Are you planning to release one featuring one of them? Ama watu wetu hawako funny?
Yeah. Hapana, si hivyo.
Si hivyo.
Yeah.
Lakini unajua inakuanga poa pia kama mnaweza ongea na mtu, maybe mtu hataki ama afurahi ukimtumia. Ama mtu aelewe jokes, naweza kuwa nasema kitu anaona yeye akuje asubuhi na wewe unashangaa umepelekwa na ilikuwa jokes. So serious?
Yeah, so now venye umesema sometimes you may need to consult. Kuna mtu ambaye umai tumia video yake na akazua?
Hapana.
So Pastor Ng'ang'a hajai kutafuta namna hii?
Hapana, anafurahia.
Have you managed to speak with Pastor Ng'ang'a?
No, but niko na namba yake tu.
Aha.
Nashindwa vile nitaanza tukiongea juu sijui nitaombewa, sijui atanitusi, sijui vile tutaanza na nini.
Okay, so kwa video zako zote zenye umeficha the president, the deputy president, kuna mmoja wao, maybe even one of their staff wamekutafuta?
Yeah.
Have you met the deputy president?
No, I was about, but corona tu iliniangusha.
So kuna venye utaangalia utafuatilia hii mambo after corona.
I almost. Yeah, naomba tu corona iishe.
Sawa sawa bana. So I think from us we can only wish you well. And as we finish, what are your final words to the people of Baringo at this time?
Nashukuru. Mi nawashukuru kwanza kwa support wamenipea. Nashukuru sana, bila wao singefika mahali nimefika. Na waendelee kunisupport, wa like my Facebook page and YouTube, wa subscribe DJ Blesskid 254 and kila mahali tu DJ Blesskid 254. Bariki mtoto.
Very well.
DJ Bariki Mtoto 254.
Na je, hiyo story, wewe ukifika 40 utakuwa unajiita aje? Blesskid bado?
Kama watoto wangu wanaweza ichukua hiyo jina tuna ni I'll train my child or children. Nitawafunza tu.
Yeah, najua huko majuu tunaonanga Lil Wayne, Lil Kim, Lil nani. So sijui saa wewe ukifika 40 utaachia hiyo jina kwa watoto. That's what you're saying.
Ni Mungu anajua tu vile kutakuwa.
So you'll cross the bridge when
Juu Mungu anajua kama utaendelea kufanya hizi vitu milele ama mi sijui. Mungu ndiye anajua kesho yetu. Anajua kesho yangu, so sijui.
Very, very well. So you will deal with that when you'll get there. Anyway, it will be a good problem, really. So from us, Baringo News, we really thank you for making time to be with us today. It's been an interesting conversation. I can see so many people have pouring praises to you, and it's been a good time, really, to hear that, or rather to notice that you have fans across the world. And ours was to appreciate what you're doing. You're making people laugh, and I think comedians and content creators like you ni watu generous sana, because you do a lot and expect very little. And thanks to YouTube and Facebook for considering, or rather for creating a way that you can convert what you are doing into money. And from us again, we wish to thank you, viewers, for taking time to watch this show. This show happens every Thursday from 8 to 9 p.m. And our biggest objective is to ensure that we shine light on that which is not known. So tonight we've known that DJ Blesskid is from Kelelwa, Mogotio. He is one of our own, and we got to celebrate him. So from our desk, I'm your host, Komen SK. Have a good night.
Sijaimba bana.
So before we leave, DJ Blesskid wants to perform. So before we leave, DJ Blesskid will have about 5 minutes to perform. Then from then we will end the show. So from me and my crew here, have a good night. Over to you, DJ Blesskid. The stage is yours.
It's okay. Okay.
Yeah.
Nitaimba Chelimo. Chelimo. Kole kiacham ane ng'o. Kiacham ane. Yo.
Yo yo.
Che che.
Kama hakuna kana mambo yako jo.
Recorded.
Yacham ane ngo Yacham ane ngo Kiseretan ngo Kiseretan ngo Kikawe ndonyo ketuye ya Chelimo. Golenjo ngongwangwe kowendi mbodisimo. Kitebe nangaine malenji kikurenon kemboi. Kibaibai lakwet kai kolenjon torocha kongoi. Kikibe kongoi, kikibe kongoi, kikibe kongoi, we kongoi akole kongoi. Yacham ane ngo Yacham ane ngo Kiseretan ngo Kiseretan ngo Chelimo. Kikelach ngoriet woiye nekararan, kingotembean woiye kikang'aran. Yateben ale iwendi ano kole kotanyono. Alenjin askotenin mama koiwe nimbo tai. Kolenjo mami ng'ala woiyani ngeretoi. Yateben tos kiketunin kole to amini. Alenji karachamin ane aningetunge mami. Kolenjo mami ng'ala aningetunge dadi. Yacham ane ngo Yacham ane ngo Kiseretan ngo Kiseretan ngo Chelimo. Kikibe kidogo komwochi kole simama kidogo. Kikibe kidogo komwochi kole simama kidogo. Kikitebe Chelimo kelenji woi ng'o chichi. Kowolchi Chelimo woi chorwanenyu chichi. Kibelani titoi kakole bismoindanyun. Anamanofa ya iriskeni sobet. Kumbe king'alal Chelimo kolenjon kitulo. Woi kari, woi kari, woi kari mama, woi kari, woi kari we ilyan sing'alal. Yacham ane ngo Yacham ane ngo Kiseretan ngo Kiseretan ngo Chelimo.
Nishike.
Nishike mikono Baba, Simple Blesskid. Yeah. Nishike, nishike, nishike Mwokozi, nishike usiniachilie mimi, my father, I'm your son, never let me go. Go. Niko hapa mimi sitago. Maisha bila wewe Mwokozi mi siwezi, sio siri, eh. Maisha bila wewe Mwokozi mi siwezi, sio siri, eh. Nimechoka kula sima, ninataka mkate wa uzima. Nimechoka kula ugali, ninataka mkate wa Yesu. Nishike, nishike, nishike Mwokozi.
As Boresha Sacco Society Limited, we would like to remind all our esteemed members and the general public to take necessary precautions in helping stop the spread of COVID-19. We urge our members to minimize cash transactions and leverage on technology. Dial *434# to access our M-Boresha services for withdrawal to M-Pesa, mobile loans and salary advance, purchase of airtime, inter-account transfer, deposit to FOSA account, shares contribution, school fees deposit, loan repayment, mini statement, and many more. To register for M-Boresha, download registration form from our website www.boreshasacco.co.ke. Fill and forward the scanned copy to admin@boreshasacco.co.ke. Boresha Sacco. United we prosper.